Ya, usumbufu kwa wageni ni common kwa sababu kwanza sisi tupo kwenye heritage, maanake tunazungumzia cultural heritage. Na heritage maanake hairuhusiwi kutoa wala kugusa. Maanake you need just to listen what I'm talking about and then unaenda na zile ideas. Sasa sometimes unaweza ukaenda kwenye site labda na wageni ambao ni wanapenda kuchukua chukua, yani kushikashika vitu, si unajua? And then sometimes wengine wanakuambia hii nikibeba haina shida, na unajua kubeba inakuwa ni changamoto kwa sababu walituibia muda mrefu, alafu tena wanataka tena wachukue, hata kama ni mfupa tu, hata kama tukisema ni mfupa wa twiga kwa mfano wa miaka hiyo milioni 1,800,000, ni turathi yetu, maanake ni heritage ya kwetu.
Kwa sababu niliona hiki kitu hata BBC walikuwa wanakiongelea kwamba kwa nini Ufaransa, Uingereza, Ubelgiji, hizi nchi zote kwa nini hawataki kurudisha zile heritage za Kiafrika, vile vitu, iwe ni masanamu, iwe ni picha, yale ya kizamani, kwa nini hawataki kuyarudisha? Na huyu jamaa aliongea kitu cha kipuuzi sana, alisema eti tunaweza tukaongea na serikali zao aje waangalie alafu warudi, lakini lazima zibaki Ufaransa. I was like, no, you stole that from somewhere. Kuna sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa iwe ni Congo, iwe ni Tanzania, iwe ni Gabon, iwe ni Nigeria, Niger. Hivyo vitu vilikuwa vinatakiwa vibaki huko. What do you speak about kwenye hiko kitu, na ukikutana na wageni ambao wanakwambia, ah, acha nichukue hii bana, huu mfupa tu ni souvenir, vitu kama hivyo?
Kwa kweli kwa sasa hivi tumesoma, maanake we need to preserve what we have. Na pia hata kwa vile ambavyo vilichukuliwa, serikali bado ipo kwenye debates za kujadiliana na hawa watu kurudisha. Ni ngumu kurudisha kwa sababu if you go kwa mfano sasa hivi Ujerumani, vitu vyetu vilivyoko Ujerumani sio vichache. Ukizungumzia dinosaurs waliopo Ujerumani wa kipindi kile miaka milioni 60, tuna mjusi mkubwa yule. Ukizungumzia material yaliyokusanywa tu Olduvai yakapelekwa huko ni mingi sana. Sasa kukurudishia inakuwa ni changamoto kwa sababu walishatengeneza kipato cha muda mrefu, alafu walishaaminisha kwamba tulikuwa super power. Manake ni vya kwetu, hawawezi kurudisha. Manake unahitaji sasa kiongozi ambaye kwa kweli atasimamia naye mwenyewe avalue ile heritage. Manake wakisema warudishe, wanaweza kurudisha.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu hapo umeongea kwamba na wao hawataki, wanaingiza hela.
Wanaingiza hela.
Kule utalii wao mkubwa ni museums. Kwa hiyo wao wanategemea vile vitu viwaendelee kuingizia hela, lakini wameshaingiza hela kwa miaka karibia 100 na.
Mia na ndio.
Wow, very, very interesting.